Kuna kile kikundi cha haramu kilisumbua sisi wakati ya Michuki. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kurudi. Huyo kiongozi yao ndio alikuwa ameshikana na hii watu ya Azimio, wakitaka kutumia hii vijana kwa mambo ya maandamano. Na sisi tukauliza vijana, msikubali mtu yeyote kufufua hiyo kikundi haramu, kwa sababu hiyo kikundi haramu iliumiza sisi. Waliumiza akina mama wetu, wakawafanyia maneno ambayo siwezi hata taja. Wakafanyia wasichana wetu maneno hatuwezi taja. Walikuwa wanaingia kwa duka ya mtu wanaitisha pesa at protection fee. Walikuwa wanaingia kwa ng'ombe ya mtu na si yao, wanakamua maziwa wanaenda kukula ugali naye. Na ng'ombe ni yako. Mtu anaingia kwako anakamua, hata akamui yote anakamua ile peke yake anataka. Alafu anaenda. Hiyo we cannot allow it. And I want to say, this government will not allow the revival of that criminal gang. And their leader should know that. Hata akijificha kwa watu ya Azimio, will smoke them out. That gang will not be allowed anywhere, not just in the Mount Kenya region, but in the country. Because it's a gang that was ruthless. And they did things that are unthinkable in our community. And we cannot allow the revival of that gang. So tafadhali naomba nyinyi vijana wetu wa boda, nyinyi managers, go and train your people that that gang should not come anywhere near your industry. Hii ni biashara, and we want to support this as a purely business enterprise. And it's a good business. You are moving a lot of money in the economy. So please stay off those criminals. Don't allow them wajifiche hapo kwa vijana wetu. Again, mumesema vizuri, we also want to have career progression. Hatutaki mkae juu ya boda miaka yote. Wale wamesoma tuwatafutie nafasi pia, si ndio? Yeah. I remember one time I was MP for Mathira, kijana ya boda boda akauliza kazi ya assistant chief, nikasukuma akaandikwa, sasa ni assistant chief. Akatoka kwa boda, sasa yeye ni mtawala. So those of you who have gone to school, when these things are advertised, pia muulize. Na mkuwe mkiangalia mtandao, mkiangalia magazeti, msikae kwa boda throughout, mtakosa kujua nini inaendelea Kenya. You must take time also to know what is going on. When there is recruitment of that, please, those who have papers, apply. And you'll be given fair consideration so that you can also develop from that industry and move into something else. Mimi nikimalizia ni kusema nimemsikia chairman umesema your committee, I'll give you an appointment, mkuje tuketi, si ndio? Yeah, let us come. Mkuje tuketi, tukubaliane all those things you have said, the challenges, what to do. Tukimalizana na mimi nichukue nyinyi mpeleke kwa Rais William Ruto, tuketi, tukubaliane. Because nyinyi, our government is a consultative government. Sisi hatuna maringo, hatuna madharau. Watu walikuwa wanasema hustler ni takataka, bodaboda ni takataka, lakini mimi niko hapa na nyinyi because nyinyi ndio wenyewe. You are the people mlitusaidia. Na kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi nataka niseme asante. Mlisimama na sisi, mlitusaidia na mkasaidia hao viongozi. Na tunataka mtusaidie hata pale mbele. Lakini pia lazima sisi turudishe mkono. Lazima turudishe mkono. One gitunyo mwana ne ikagiria mugo katiguo. Yeah. So lazima turudishe mkono. So kujeni tuketi. I am ready, you come, we sit, we talk, we discuss. Ndio tuone zile area ambayo mnataka msaidiwe na serikali, we are there for you. Na sisi hatuwezi badilika. Rais William Ruto na mimi na hao viongozi hatuwezi badilika. Nyinyi ni watu wetu. When Faith told me to come, I said I'll come. These are our people. We were with you. You held our hand when things were very difficult for us. Hamkuacha sisi, mlisimama na sisi. Na sisi tutasimama na nyinyi. Tutasimama na nyinyi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kwa sababu tuko na mgeni President wa Indonesia na rais, nataka nikimbie. I wish you very good day. Msome vizuri. Msome vizuri na muandike na muende mfundishe wale wengine. And listen to what you are being told. Write down. Go and train the others. You are good people. You are decent industry.
Tungetaka pia muheshimike kwa kuwa na ile tabia ambaye inakubalika, na mkae vizuri na mfanye biashara, na Mungu atawasaidia pia mtajirike. Ndio siku moja bottom up ni kusema aliyekuwa ameajiriwa kuendesha bodaboda asave pesa yake anunue yake, akinunua yake aende naye anunue ingine, na akiwa na hizo tatu afanye apate pesa anunue sienta, atoke kwa bodaboda aende kwa sienta. Hiyo senta aendeshe, anunue ingine mbili, aandike watu wengine watatu. Akiwa na hizo tatu afanye kazi, atoke hapo anunue box ile 14 seater aendeshe, aendelee aendelee, anunue zingine mbili, aandike watu wawili. Kutoka hapo anunue fleet ya buses. That is bottom up and it is possible. Anze pale chini polepole pole, ukifanya kazi na bidii, ukiomba Mwenyezi Mungu atakuonekania, na ukiwa na bidii utafaulu. Sasa mkirudi nyumbani mtasalimiana mukainuka ri omuthi o maitu ni akumwira ni mukugeithia ahiki acio mugitigire muciĩ na twana acio kwanza muno nĩ mwandu wakwa riu nĩ mũkũmageithia.
On this noble initiative and showering her motherly love to the youth. Our sincere gratitude also goes to Vera Beauty College for being part of this program. In conclusion, I wish to reiterate the Methodist Church in Kenya and all institutions sponsored by it will continue to engage in and corporal social responsibilities. The church is also committed to working with the government on matters of youth and other minority groups in Kenya. I wish to appreciate you all for attending this event, and I hope that you will utilize the skills acquired to make life more enjoyable and fruitful. God bless you abundantly. Thank you, and God bless you.
Asanteni sana. Indeed, there is a bright future for Boda Boda. This is the best training in history of Kenya that transport team is going to get from higher learning institution. We really appreciate you. Your Excellency, allow me now to go to the Boda Boda Yangu, Ofisi Yangu section and invite Jackson Deritu, who is the transport manager, Nyandarua County, to make his remarks. Tumpige makofi tafadhali, is going to represent us. As he's making his way, Your Excellency, this great team, they're going to be trained on traffic rules, they're going to be trained on savings, bookkeeping, and of course, I don't know if Prof is going, they're going to be easy on them. Welcome, welcome, sir.
Thank you very much. Thank you. His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the Kemu fraternity, our MPs.
My name is Norman Macharia, sub-county ni Milangine. Thank you.
Mr. Duncan Munene, Coordinator, Nyandarua County. Thank you.
Mr. Isaac Baina Jogo, Vice Chairman, Nyandarua County.
Vice Coordinator, Nyandarua County.
My name is David Karanja Garoya. I'm the treasurer, Nyandarua County. Thank you, sir.
Magdalene Jerry Mwaneki, Women Boda Boda Leader, Nyandarua County. God bless you.
My name is Samuel Waithaka, Boda Ndonyo Jera.
My name is Peter Macharia, Aberdare Sub-County Chairman.
Thank you. Asante sana kwa kuchukua muda. Wacha ni wangu wa national Bwana Kevin, wacha nikupee nusu dakika na wewe utaje kitu, kwa sababu leo tuko na watu wa Nyandarua, ndio na wao wasikie tuko na chairman. Mimi ndiye treasurer wake nationally, so ni mbaya sana nikiongea kama sijampea tu nafasi.
Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, the Woman Rep Nyandarua County, all protocols observed. Boda Boda riders, hamjambo. Boda Boda power! Boda Boda power! Asante sana. Your Excellency, we want to take this opportunity to sincerely appreciate you. This is now the real bottom up, because for a very long time, kuchukua wakati wako in your busy schedule, I always know you enter your office 6 or 5 a.m., but umechukua muda wako kuja kukaa na watu wa boda boda. Boda boda, sio ni jambo mzuri? Umefurahia kukaa na Deputy President? We want to take this opportunity to sincerely thank you, and as a boda boda sector tumesema tutashikilia serikali, tutasupport serikali, na hata ukiangalia ile maandamano ilikuwa haukuona boda boda kwa barabara. Sisi tulisema uchaguzi iliisha, tunashikilia serikali yenye iko hapo, ndio sisi tunasimama kama sekta. Na the Vice Chancellor ameongea about.